Bwana, hatimaye mjadala wa Stephane Aziz Ki kuondoka ndani ya Young Africans umefungwa rasmi baada ya mchezaji huyo mwenyewe kuweka wazi kusalia ndani ya Young Africans. Amezikataa milioni 97 kwa mwezi na kuchukua milioni 35 za Young Africans kwa mwezi. Mchambuzi wa soka Tanzania Jemedari Saidi anasema Aziz Ki alishasajiliwa Young Africans kitambo, zingine zilikuwa ni mbwembwe tu kuleta mvuto kwenye utambulisho wake. Tarehe 12 Juni Aziz Ki aliwekewa pesa za Kitanzania milioni 520 kwenye benki moja ya hapa nchini, na maelezo yake yalikuwa ni pesa ya usajili ambayo haikuainisha ni muda gani, aidha ni kwa mwaka mmoja au miaka miwili. Pesa ambayo mhusika pia aliitoa baadaye kwa matumizi yake mwenyewe kwenye siku hiyo hiyo. Kinachoendelea mitandaoni lilikuwa ni jambo ambalo ni la kawaida sana na jambo jema zaidi kwenye dunia ya mitandao, ili kuleta mvuto, kutengeneza wasiwasi kwa wanayanga na baadaye viongozi kuibuka mashujaa kwa kushinda vita ya usajili. Lazima kutengeneza kufuatiliwa kwenye social media platform za klabu kwenye dunia ya leo. Mchezaji ambaye hajasajiliwa amekuja kufanya nini? Kiasi apewe na muda kwenye app ya klabu. Welcome back King, the world is always yours. Hongera viongozi kwa Young Africans kwa kumbakisha top scorer wa NBC msimu uliomalizika. Stephane Aziz Ki rasmi bado atasalia Young Africans kwa msimu mzima, kwa maana miaka miwili atakuwa akiwatumikia Young Africans baada ya tetesi nyingi ambazo zilizuka upya baada ya engineer kuweka wazi kwamba hawaja finalize na Stephane Aziz Ki kwa mkataba wa kubaki ndani ya Young Africans. Lakini sasa iko hivi, Stephane Aziz Ki amekubali milioni 35 za Young Africans kuliko milioni 97 ambazo alikuwa akipewa na Waarabu. Alikuwa akipewa mshahara wa milioni 97, ofa ambayo alipokea mezani, lakini Stephane Aziz Ki ameikataa na kuchukua milioni 35. Tunasema bora wali nyama kwenye amani kuliko ugali dagaa vitani, ndicho ambacho amekifanya Stephane Aziz Ki.